Janga la virusi vya CORONA limetikisa kila sehemu kiuchumi na kijamii, wakati watu wakizidi kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na virusi hivyo kwa kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima na wengine kujifungia ndani. Vituo vya kulelea watoto yatima vimesahaulika, ambapo vingi huendeshwa kwa kutegemea huruma ya wageni wanatembelea katika vituo hivyo. Wamiliki wa vituo hivyo kutoka katika mkoa wa Arusha wameelezea changamoto wanazopambana nazo katika kipindi hichi ambapo dunia ipo katika taharuki ya kupambana na virusi vya COVID-19.
Natokea kituo cha watoto Kanani Kisongo. Kwa kweli, kwa kiasi kikubwa sana tumeathirika, kwa sababu kwa mfano kama sisi kipindi hiki ambacho kinakaribia sikukuu, mara nyingi watu wanakuja kutoa msaada, lakini kipindi hiki hawawezi kuja kwa sababu wanatakiwa watulie majumbani. Lakini pia sisi haturuhusu watu kuja pale kwa sababu ya usalama wa watoto, kulinda afya zao. Kwa hiyo huo utengamano au hiyo restriction ya kuzuia watoto wasitoke au watu wasiweze kuja pale imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Kimanyi ni mwenyekiti wa Arusha Child Rights Forum, kwamba hata wenzetu ambao ni ya wahisani kutoka nje kwa kipindi hiki nao pia wamepata shida hii ya masuala ya CORONA. Biashara nyingi haziendi vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sasa kwamba vituo vingi vitapita katika hali ngumu sana kwa kipindi hiki cha ambacho tunacho sasa, lakini tuna hofu kubwa kwa kipindi kinachoendelea kwamba hali inaweza ikawa ngumu zaidi. Kwa kipekee tunawashukuru watu wa Convoy of Hope kwa msaada wao, tukiomba pia na watu wengine wasamaria wema ambao wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya watoto yatima wanaweza wakafanya, na Mungu awabariki.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la Convoy of Hope Tanzania kwa kutambua changamoto kubwa ya chakula na elimu juu ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi aina ya COVID-19 wametoa elimu na chakula kitakachosaidia vituo 20 vinavyohudumia watoto yatima zaidi ya 500 katika mkoa wa Arusha, kama ambavyo mkurugenzi wa shirika hilo la Convoy of Hope Tanzania Geoffrey Mjema anavyobainisha.
Jina langu ni Geoffrey Mjema, mkurugenzi wa shirika la Convoy of Hope Tanzania. Na kwa hapa Tanzania tunajishughulisha na mambo mbalimbali yakiwepo kuhakikisha kwamba jamii ina chakula cha kutosha. Hiyo ni sehemu mojawapo ya shughuli ambayo tunashughulika nayo. Shirika la Convoy of Hope kwa kipindi hiki ambako tuna changamoto hii ya corona virus, tumeona kwamba ni vema tuhakikishe ya kwamba vituo vyetu vya watoto yatima viko katika hali njema au nzuri, kwa sababu watoto sasa wote wamerudi nyumbani kwao. Wao kwenye vituo vya watoto yatima kwao ni nyumbani. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ndugu zetu au viongozi waliotokea kwenye vituo hivyo ambao wamekuja hapa, tumehakikisha tunawapa kwanza elimu nzuri, elimu ya kuhakikisha kwamba wanajikinga na wanakinga watoto katika maeneo waliopo, kuhakikisha wana vifaa sahihi na wanavitumia vifaa vile kwa matumizi sahihi kama serikali inavyoagiza, wizara yetu ya afya inavyofanya hiyo kazi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kuhakikisha jitihada za serikali kuhakikisha jamii zetu zinakuwa katika mazingira salama, pia sisi ni sehemu yake. Namshukuru sana rais wetu kweli, John Pombe Magufuli, ambaye mpaka sasa hivi anaturuhusu tunaendelea kufanya kazi hizi za kuitikia vitu vile vinavyoendelea katika jamii zetu. Sisi tunaona kwamba ni jambo la busara sana, la sivyo tungekuwa tuko nyumbani saa hizi watoto yatima wasingekuwa na watu ambao wanawaangalia kwa namna hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia labda niseme hivi, sisi hili ni shirika la Kikristo, shirika ambalo tunaamini jinsi Yesu alivyojali yatima. Unajua Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa 35, alikuwa na njaa tukampa chakula, alikuwa na kiu tukamnywesha. Na sisi tumeona tuwe sababu ya kuhakikisha kwamba wengine wanakwenda kupata chakula na kweli wanakuwa sababu ya kufurahia kwamba kazi ya Yesu inaendelea.
Tumekutana hapa kwa ajili ya wito wa mkurugenzi wa Convoy of Hope ambao aliutoa kwetu sisi kama uongozi ili Tuweze kufika kwa vile vituo vichache ambavyo vimeweza kufika miongoni mwa vingi ambavyo tusingeweza kufika wote hapa kulingana na msaada ambao umetolewa. Kwa hiyo tukaona tuweze kuita vituo ambavyo vinapata 20 na ujumla wake vikiwa na watoto 530. Na uwepo wao hapa ni kwa ajili ya kupokea kile ambacho Convoy of Hope walikuwa wamekiandaa kwa ajili ya kusaidia vituo hivi hasa kwenye kipindi hiki cha mlipuko huu wa CORONA ambapo watoto wengi wamerudi kutoka mashuleni kwa kipindi ambacho hakikutarajiwa au hawakuwa wamejiandaa. Kwa hiyo kitasaidia chakula hiki ambacho wamepata kwa ajili ya watoto hawa ambao sasa wamerudi, lakini pia kukiwa na upungufu mkubwa wa watu wanaotembelea vituo hivi na kutoa misaada hasa katika kipindi hiki cha mlipuko huu.
Msaada ambao tumeupata leo utatusaidia sana kwanza kwenye kuinua kinga ya watoto, kwa sababu mfano tumepata chakula special ambacho kina virutubisho vingi. Kwa hiyo chakula hicho kitatusaidia sana kuinua kinga ya watoto, na pia upande wa bajeti. Sasa hivi watoto wetu wanakula asubuhi, mchana na jioni pale kituoni. Wakati siku ambazo wakiwa shuleni wanakula chakula cha asubuhi pale kituoni na cha jioni tu. Cha mchana wanakula shuleni. Kwa ile bajeti ya mchana ambayo tulikuwa hatujaipangilia imeokolewa kwa kukomboa swala la uchumi kwa sisi ambao tuna vituo. Sababu serikali kama serikali peke yake haiwezi. Kwa hiyo Convoy of Hope wameshirikiana na serikali katika kutusaidia kwa kutupatia vyakula.
Vituo vya kulelea watoto yatima bado vinahitaji sana misaada. Rai inazidi kutolewa.
Lakini tuna hofu kubwa kwa kipindi kinachoendelea kwamba hali inaweza ikawa ngumu zaidi. Kwa kipekee tunawashukuru watu wa Convoy of Hope kwa msaada wao, tukiomba pia na watu wengine wasamaria wema ambao wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya watoto yatima wanaweza wakafanya, na Mungu awabariki.
Kwa kweli tunahamasisha sana mashirika yote ya kijamii, lakini hata kampuni mbalimbali zingine ambazo ziko katika jamii. Hiki ni kipindi ambacho tunatamani kwamba tuunge jitihada za serikali na kuhakikisha kwamba tunakuwa sababu ya serikali kutolemewa na janga hili katika kwa wananchi. Kwa hiyo tunatamani sana kila mtu anayesikia sauti hii awe sababu ya kuwa jawabu katika jamii.
Kunawa mikono kwa maji safi yanayotiririka na sabuni imebakia kuwa ndo njia pekee ya haraka kwa mtu yeyote kujikinga na virusi vya CORONA.
Kwa majina naitwa Winifrida Roman, na leo nilikuwa na zoezi la kuwafundisha walezi wa vituo vya watoto yatima jinsi ya kujikinga na maradhi haya ya CORONA katika vituo vyao ambavyo wanalelea watoto. Nimewafundisha njia ya kunawa mikono, jinsi gani ya kunawa mikono, na kwa sababu baadhi ya vituo vingi wanakuwa hawana uwezo wa kununua zile ndoo za kuweza kwa ajili ya kunawa mikono. Kwa hiyo nimewafundisha njia rahisi kwa kutumia kibuchirizi ambacho ni rahisi kwa kutengeneza na kukitumia katika yale mazingira ambayo wapo.
Pongezi kwao Convoy of Hope kwa namna ambavyo wamegusa vituo vya watoto yatima, lakini ni jukumu letu sote sisi kama Watanzania kuendelea kuliangalia kwa jicho la tatu na la karibu sana hili kundi la watoto yatima, hasa katika kipindi hichi ambacho kila mmoja yuko makini na afya yake, lakini kuna afya za watoto wengine zinazohitaji chakula, hasa hawa watoto yatima ambao mara zote tumekuwa tukiwahudumia kwa kuwatembelea na kuwapelekea chochote. Kutoka Arusha, mimi ni Korumba wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.